Malaika, mmepoteza hapa.
Subiri, subiri. Subiri kwanza.
Nini?
Subiri kwanza. Ndugu mwandishi. Awali yote tumtangulize Mungu kwanza. Ewe Mungu Baba, hebu naomba Yanga Africa, kama kuna pahala tuliwakosea Yanga Africa, naomba Mwenyezi Mungu, Yanga, naomba Mwenyezi Mungu utusamee. Hii inavyoonekana Yanga tuna sehemu tumewakosea. Inavyo kama engineers tumemkosea. Kama tumemkosea engineers, Mungu tusamee. Kama Yanga mzima, basi tunaomba Mwenyezi Mungu tusamee. Kama sababu ya kunya mavi pale Jangwani, basi mimi mavi yangu naenda kuyazoa. Naomba Mwenyezi Mungu mavi yangu niliyokunya nikitoka hapa tu kesho asubuhi naenda kuyazoa. Maana haya mateso tunayopata mwisho wa siku mimi nitaumwa vidonda vya tumbo. Hii Yanga hii imedhamiria sisi watu wa Simba kutumaliza. Mwenyezi Mungu tusamee sana.
Malaika, hii dua mwanzoni mlikuwa mnatamba sana nyinyi, mnapata ushindi leo.
Ndugu yangu, sina cha kusema zidi ya Mwenyezi Mungu kumuomba Yanga Africa, kama tumemkosea hatusamee. GSM, Engineer Hersi, kama tumekosea wana Simba utusamee. Haya mnatufanyia, haya mnatufanyia, mnasababisha kwamba sisi hata na wake zetu tunaonekana kwamba sisi hatuna nguvu za kiume.
Malaika.
Yaani wanatufanyia Yanga misimu yote mitano, huu msimu wa sita huu. Na dalili ya mvua ni manyunyu. Inavyoonekana hapa, sidhani anaweza akachukua tena
ubingwa.
Mungu anisamee.
Pole sana Malaika. Dua imesikika hiyo.
Mungu anisamee.
Pole sana. Da lini sasa?
Na sielewi, yani hapa sijielewi. Hata si, yani sielewi kama naondoka, siondoki, na sielewi, yani si hapa sijielewi kabisa. Na hata jinsi yangu mimi sijui ya jinsia gani hapa.
Pole sana Malaika. Pole sana. Amka bana, amka, pole sana Malaika. Pole sana.
Hamna bana, basi nendeni.
Pole sana.
Nendeni tu, haina shida, nendeni tu.
Pole sana Malaika. Malaika bana huyo shabiki wa Simba akiwa hapa nje ya uwanja wa Amani ameshika na tama, amechanganyikiwa ushindi ambao Young Africans wameupata na kutoa taji la ngao bwana. Pole sana Malaika, ushindi wa Young Africans, ameumia sana na mpiga dua.